Somo hili litakuwa hatua muhimu kwako kugundua mpinga Kristo anayezungumzwa katika Biblia. Utaweza kugundua ya kwamba huu ni ufunguo muhimu sana kwa ajili ya kuelewa somo la mpinga Kristo na masomo mengine. Sasa tuombe tunapoingia kwenye somo la leo. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, taratibu tunaingia ndani ya somo la mpinga Kristo. Tuongoze tena leo katika semina hii. Nisaidie mimi mzungumzaji na wasaidie wasikilizaji wangu. Tunaomba hivyo na kuamini katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina. Akili ya kumgundua mpinga Kristo. Tumekwisha kuona katika masomo yaliyotangulia kwamba kwa habari za unabii wa Biblia, neno la Mungu huongea juu ya mpinga Kristo kwa kutumia mafungu ya Biblia yaliyo wazi, na pia Biblia hutumia mafungu ya mafumbo. Masomo yetu yaliyopita yalionyesha namna mafungu ya wazi yanavyomzungumzia mpinga Kristo. Sehemu kubwa ya masomo yetu yanayofuata kuanzia sasa yataangukia katika sehemu ya mafungu ya kimafumbo. Kuongea kwa lugha za picha au misemo ya mafumbo ni jambo la kawaida katika lugha zote, na hata sisi Waswahili ni matajiri sana wa lugha za namna hii. Mtu akisema I say yule jamaa ni kasuku, ukienda kwake huwezi kutoka mapema, tunaelewa kwamba anamaanisha yule mtu ni mwongeaji sana, ana maneno mengi kama kasuku. Au mtu akasema, ah, bwana usimuoe yule, siku hizi yule ni jamvi la wageni. Tunaelewa kuwa anamaanisha anayeongelewa ni kahaba, kwamba anaingiliwa na kila mtu anayekutana naye, kama vile jamvi la wageni ambalo kila ajaye hupewa kulikalia. Kutokuelewa au kuchanganya maana ya misemo kama hiyo humfanya mtu asifaidi utamu wa lugha husika. Biblia nayo ina lugha zake, lugha za mafumbo na misemo ambayo hutumika kuzungumzia mambo ya kiroho. Kutoelewa mafumbo na misemo ya kibiblia kunaweza kufanya mtu asifaidi utamu wa maandiko matakatifu. Labda nitoe mfano wa kitu ambacho wengi mtakuwa mnakifahamu sana. Kwa sababu ya vyombo vya habari vya Kikristo tulivyonavyo hapa nchini na pia juhudi iliyopo ya kuuza nyimbo za Kikristo, nadhani wengi wenu mmeshawahi kusikia pambio au wimbo unaosema Simba wa Yuda anaunguruma. Nimegundua wimbo huu unaimbwa sana makanisani na kwenye sherehe za harusi. Watu watachemka na kucheza Simba wa Yuda anaunguruma. Jasho litawatoka na wimbo ukiisha wataomba urudiwe tena ili wacheze Simba wa Yuda anaunguruma. Kama ungemuuliza kila mtu pale kanisani au kwenye ukumbi wa harusi, huyu Simba wa Yuda anayeunguruma ni nani? Bila wasiwasi watu wangekujibu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wanaimba na kucheza kwa kumshangilia Yesu Kristo. Hii inatuonyesha kuwa kumbe watu wengi na mara nyingi tunaelewa au tunatumia lugha za picha kuwakilisha kitu fulani. Hapo Simba wa Yuda anayeunguruma ni Yesu. Maana ingekuwa ajabu kama watu wangedhani wanaimba na kucheza kwa ajili ya simba aliyeko au aliyekuweko kwenye msitu ulioko Yuda. Hii ingekuwa ni ibada ya wanyama na wengi wasingeshiriki kuimba na kucheza. Hebu tuone jinsi Biblia inavyosema juu ya umuhimu wa kuwa na hekima katika kutambua mambo ya unabii kama haya tunayojifunza kwenye semina hii. Danieli 12 fungu la 3 na la 4. Danieli 12 3 na 4. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitia muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, Na maarifa yataongezeka. Hapa wanazungumzwa watu wenye hekima, na kwamba maarifa yatakuja kuongezeka, yaani maarifa ya dunia hii, lakini pia maarifa ya kujua unabii wa kitabu cha Daniel. Mathayo 24 fungu la 15 hadi 16. Mathayo 24 15 16. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lilonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, kwenye mabano, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Hapa tunaona wanatakiwa watu wanaosoma na kufahamu, si kusoma tu, kusoma tu, kusoma tu bila kufahamu, la, bali asomaye na aweze kufahamu. Petro wa pili sura ya 3, Petro wa pili sura ya 3 fungu la 16 na 17. Petro wa pili 3 16 na 17. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Hapa tunaona kuwa Mtume Paulo alikuwa amepewa hekima na Mungu ili tuyaelewe na kuto kuyapotoa maandiko yake Paulo. Tunahitaji hekima ya Mungu, tunahitaji elimu fulani kuweza kuyaelewa. Ufunuo 13 fungu la 18. Ufunuo 13:18. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Hapa tunaona kwamba ili tuweze kutambua hesabu ya mnyama aliyezungumzwa katika kitabu cha Ufunuo ambayo ni 666, tunahitaji kuwa na hekima na akili fulani. Ufunuo 17, Ufunuo 17 fungu la 9 na la 10. Ufunuo 17 9 10. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo, navyo ni wafalme saba. Watano wamekwisha kuanguka, mmoja yupo na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Hapo napo pana msisitizo kwamba panahitajika watu wenye akili zenye hekima kutambua lugha za picha ambazo zimetumika, na kisha mfano wa kuwa na akili zenye hekima umetolewa pale kwamba kwenye hiyo habari vichwa saba vinawakilisha milima saba anayokalia mwanamke, tena kwamba vichwa hivyo saba eti vinawakilisha wafalme saba ambao mchangano wake ni kwamba wafalme watano wameshaanguka, mfalme wa sita bado yupo, na kisha mfalme wa saba atakuja atawale muda mfupi. Unabii huo tutakuja kutafakari katika masomo yetu yanayokuja, maana unamhusu mpinga Kristo. Point ya muhimu hapa ilikuwa ni kuona jinsi ambavyo Biblia inavyotumia lugha za picha kuwakilisha dhana mbalimbali za kiunabii na haja ya kuwa na akili ya kuelewa maana ya lugha hizo. Sasa swali ni hili: twawezaje kuwa na hekima au akili ya kujua mambo haya ambayo yanaonekana kuwa ni mafumbo katika Biblia? Tupate wapi hekima hii au akili hizi? Yakobo 1, Yakobo 1 fungu la 5, Yakobo 1:5. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu, haleluya, awapaye wote kwa ukarimu wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Rafiki zangu, jibu la kupata hekima ya Mungu ni Mungu mwenyewe, yeye aliye kisima cha hekima na ufahamu, yeye aliyeongoza uandishi wa maandiko matakatifu ambayo tunataka kujifunza, ndiye anayeweza kutupa uwezo wa kuelewa mambo hayo. Sharti ni moja tu, nalo ni kuomba kwa imani. Onyesha una hamu ya dhati kuelewa mambo haya, na Mungu atakufunulia mambo ya ajabu kutoka katika neno lake. Nami naamini wasikilizaji wangu, mna hamu ya dhati kutaka kujua habari za mpinga Kristo, na Bwana anaona nia yenu. Hakika atawajalia kuyajua mambo haya vizuri mpaka wenyewe mtashangaa. Namkumbuka bibi mmoja kule Masasi, wakati nikiendesha mikutano ya Injili katika eneo lao kwa wiki 3 miaka michache iliyopita, aliyekuja na kunishika mkono. Bibi huyu alikuwa Mkatoliki safi, akaniambia, mjukuu wangu, mjukuu wangu, nakushukuru sana, maana kwa wiki hizi 3 nimemjua Mungu wangu vizuri kuliko kipindi chote cha miaka 15 ambayo nimekuwa kanisani kwangu. Nikamwambia bibi yangu, mshukuru Mungu, maana na mpango wa kukuokoa. Haleluya. Tunategemea kwamba ingawa tunamzungumzia mpinga Kristo, mwisho wa semina hii utakuwa umemjua Yesu Kristo kwa uzuri na kina kuliko ulivyopata kuelewa hapo nyuma, na kwa sababu hiyo utampenda Yesu milele. Haleluya. Yakobo 3 fungu la 13, 14, 15. Yakobo 3 fungu la 13, 14, 15. Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo, yani hiyo hekima ya kusema uongo juu ya kweli, siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Wakorinto wa pili 4 fungu la 2. Wakorinto wa pili 4 fungu la 2. Lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitoshuhudia mbele za Mungu. Wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki. Mafungu haya niliyosoma yanasema kuna hekima ya dunia hii na hekima itokayo mbinguni, kwamba hekima ya dunia hii haijui siri za Mungu, na hekima hiyo ya dunia hupotosha neno la Mungu, yaani husema uongo juu ya kweli. Lakini hekima ya Mungu, hekima itokayo juu, ambayo si hekima ya dunia hii, haitumii hila, hailichanganyi neno la Mungu na uongo, na hivyo hutusaidia kulitumia kwa halali neno la Mungu. Angalia Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya pili fungu la 15. Timotheo wa pili 2:15. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Mungu anasema tunapaswa kutumia kwa halali neno la Mungu. Swali, tutalitumiaje neno la kweli? Tutalitumiaje katika mafundisho yetu, katika mahubiri yetu? Isaya 28.
Isaya 28 fungu la 9, fungu la 10, fungu la 13. Isaya 28 9, 10, 13. Atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Fungu la 10. Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Fungu la 13. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa. Hapa maandiko yanasema ili kufundisha maarifa na kupashana habari za neno la Bwana kunahitajika ukomavu usio wa watoto, ukomavu ambao sio wa watoto walioachishwa maziwa, maana mambo yenyewe yanakwenda kwa utaratibu wa amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huko kidogo na huko kidogo. Lazima tulinganishe maandiko, tufunue huku na huku na kulinganisha kama wafanyavyo wanaoandika maandiko ya kitafiti. Uvivu hautakiwi. Unasoma huku, unasoma huku kwenye Biblia, unalinganisha huku na huku, unawianisha mawazo yanavyokubaliana juu ya jambo fulani au kukataa jambo fulani katika Biblia. Hapo ndipo tutakuwa salama. Tutakuwa tunalitumia halali kwa halali neno la Mungu. Bila hivyo, tusipofanya hivyo, Biblia inasema tutajikwaa na kuanguka na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa katika upotevu na uangamivu wa kiroho. Kimsingi, tunachosema kuhusu neno la Mungu ni kwamba Biblia haipingani yenyewe, maana imetoka kwa Mungu. Kwamba Biblia inajifafanua yenyewe. Kama huelewi jambo, endelea kusoma Biblia mpaka upate maana ya lile jambo ndani ya Biblia. Mawazo ya Biblia hutafsiriwa na Biblia yenyewe. Soma Biblia kwa uangalifu, ukihusianisha na sehemu nyingine za Biblia, kwamba usipende Biblia, usipinde Biblia, usipindishe Biblia kwa hila kutaka iseme wewe unavyoamini. Usisome Biblia ili kutetee mambo yako, bali jifunze kujua ujumbe iliyo nao kwako na ubadilike wewe. Leo tutaona baadhi ya lugha za mafumbo zilizoko kwenye Biblia. Baadhi ya lugha ni zile ambazo tumezoea na huenda kutakuwa na chache mpya, kwa kuwa Biblia huzungumzia historia ya mpinga Kristo kwa kutumia vipindi vya miaka yake na kadhalika. Tutahitaji pia kuangalia majira ya kibiblia yanahesabiwaje ili vitusaidie kujua historia ya majira mpinga Kristo tunapoendelea kule mbele. Hii ni kwa sababu Biblia inahesabu majira kwa mtindo tofauti na huu tunaotumia kwa sasa, maana huu tulionao umeshaharibiwa na mpinga Kristo kwa kiasi fulani. Tuanze na lugha moja ya picha hapa ambayo ni ya mnyama aitwaye mwana-kondoo. Tutakuwa tunasoma mafungu ya Biblia, halafu nitakuwa na kuuliza maswali nawe unijibu. Ndiyo, nataka unijibu, hata kama sio kwa sauti, basi unijibu kimoyomoyo. Haleluya! Sasa Biblia yako iko pale, karatasi yako iko pale, na kalamu yako viwe karibu karibu. Sawa? Haya, tunaanza. Mwana-kondoo. Mwana-kondoo katika Biblia anaelezwa kuwa ni nini? Tafsiri ya mwana-kondoo ni nini? Yohana 1:29 na 30. Yohana 1:29, 30. Siku ya pili yake. Hizi ni habari za Yohana Mbatizaji, kwamba siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa hiyo mwana kondoo maana yake ni Yesu Kristo. Haleluya! Umeona pale, mwana kondoo ni sawasawa na Yesu. Sasa nakupa swali na unijibu. Kama mwana kondoo ni Yesu, swali, kama Biblia ikizungumzia mwana kondoo aliyeuawa itakuwa inamaanisha nini? Au ikizungumzia kitabu cha mwana kondoo, kitabu cha mwana kondoo itakuwa inamaanisha nini? Sawa, Yesu itakuwa inamaanisha Yesu aliyeuawa, mwana kondoo aliyeuawa, maana ni Yesu aliyeuawa. Na kitabu cha mwana kondoo ni kitabu cha Yesu Kristo. Haleluya. Twende mfano mwingine, lugha nyingine, joka. Joka au nyoka katika Biblia inatafsiriwaje? Joka au nyoka. Twende Ufunuo 12. Ufunuo 12 fungu la 7 na la 9. Ufunuo 12 7 hadi 9. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo joka ni nani? Joka ni Shetani. Joka sawa sawa na Shetani. Swali, nakupa swali. Kama Biblia ikisema joka alikasirika, itakuwa ina maana gani? Joka alikasirika itakuwa na maana gani? Itakuwa inamaanisha Shetani alikasirika. Shetani alikasirika. Haleluya. Twende mfano mwingine. Wanyama. Wanyama wana maana gani katika Biblia? Wanyama. Twende Danieli sura ya 7. Danieli 7:17 na fungu la 23. Danieli 7:17, 23. Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Akanena hivi, huyo mnyama wanne atakuwa ni ufalme wanne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme zile zote, na utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Kwa hiyo wanyama ni nini? Wanyama ni falme au wafalme au falme za dunia. Nakupa swali. Kama Biblia ikisema alionekana mnyama mwenye nguvu nyingi, itakuwa na maana gani? Mnyama mwenye nguvu nyingi itakuwa na maana gani? Itakuwa inamaanisha ulionekana ufalme wenye nguvu nyingi. Twende mfano mwingine, pembe. Uwe unaandika, nimekwambia karatasi na kalamu yako uwe navyo. Tunakwenda pembe. Pembe maana yake ni nini katika Biblia? Danieli 7:24. Danieli 7:24. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Danieli 8, Danieli 8:19, 20, 21 na 22. Danieli 8 fungu la 19, 20, 21, 22. Akaniambia, tazama, nitakujulisha itakayokuwa wakati wa mwisho wa ghadhabu, maana ni ya wakati wa mwisho ulioamriwa. Yule kondoo mume uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi. Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani. Na ile pembe na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza. Tena katika habari ya pembe, pembe ile iliyovunjika ambayo badala yake zilisimama pembe nne, falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile, lakini si kwa nguvu kama zake. Kwa hiyo pembe maana yake ni nini? Pembe inamaanisha mfalme au ufalme. Swali, nakupa swali. Kama Biblia ikisema pembe ndogo iling'oa pembe tatu kubwa, itakuwa na maana gani? Pembe ndogo iling'oa pembe tatu kubwa, itakuwa na maana gani? Jibu, utakuwa ni ufalme mdogo uliong'oa falme tatu kubwa. Namba 5, pepo. Pepo, upepo, pepo. Pepo zinamaanisha nini katika Biblia? Yeremia 43, Yeremia 43, 36, 37. Yeremia 49, 36, 37. Na juu ya Elam nitaleta pepo, pepo nne toka pembe nne za mbinguni, nami nitawatawanya hata pepo nne zote, wala hapana taifa ambalo hawatalifikiria watu wa Elam waliofukuzwa. Nami nitawafadhaisha watu wa Elam mbele ya adui zao na mbele ya hao wanaowatafuta roho zao, nami nitawaletea mabaya, naam hasira yangu kali, asema Bwana, nami nitautuma upanga uwafuatie hata nitakapowaangamiza. Mathayo 7. Twende Mathayo 7, 26 na 27. Kazana, fungua Biblia. Mathayo 7, 26 na 27. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga zile pepo, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kwa hiyo pepo zinamaanisha nini? Zinamaanisha vita, zinamaanisha uharibifu, zinamaanisha maangamizi. Swali, nakupa swali. Kama Biblia ikisema zilionekana pepo zikivuma kwa nguvu mahali fulani, itakuwa inamaanisha nini? Pepo zikivuma kwa nguvu mahali fulani itakuwa inamaanisha nini? Ina maana kulikuwa na vita. Kutamaanisha kutakuwa na vita, au kulikuwa na vita kali au maangamizi makubwa mahali fulani. Habari gani kuhusu maji? Maji yanamaanisha nini katika Biblia, katika unabii? Maji. Ufunuo 17 tunaangalia jinsi Biblia inavyojitafsiri yenyewe. Ufunuo 17 fungu la 15. Ufunuo 17 fungu la 15. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kwa hiyo maji yanasimama badala ya nini? Maji manake ni watu wengi, makutano, mataifa. Nakupa swali, kama Biblia ikisema mpinga Kristo amedanganya maji mengi, itakuwa ina maana gani? Maji. Biblia ikisema mpinga Kristo amedanganya maji mengi, kama maana ya maji ni watu wengi, je, mpinga Kristo akidanganya maji mengi itakuwa ina maana gani? Jibu, mpinga Kristo atakuwa anadanganya watu wengi, yani makutano, mataifa, lugha na jamaa. Tunaendelea. Mwanamke safi au bikira, maana yake ni nini? Mwanamke katika Biblia inamaanisha nini? Mwanamke safi, bikira. Waefeso 5, Waefeso 5 fungu la 25, 28, 32. Waefeso 5, 25, 28, 32. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Siri hii, yaani hii ya habari ya mume na mke, siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Kumbe mume ni Kristo na mke ni kanisa. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili 11 fungu la pili. Wakorinto wa pili 11 fungu la pili. Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Kwa hiyo basi, mwanamke safi au bikira anasimama badala ya nini? Mwanamke safi au bikira anasimama badala ya nini? Anasimama badala ya kanisa, kanisa safi la Yesu Kristo.
Unaandika, lakini unaandika. Mambo haya ni ya muhimu kule tunakokwenda mbele. Nakuletea swali. Kama Biblia ikizungumzia bi harusi wa Yesu, yani mwanamke wa Yesu, mke wa Yesu Kristo, itakuwa inamaanisha nini? Itakuwa inamaanisha nini? Itakuwa inamaanisha kanisa la Yesu Kristo. Swali jingine, kama Biblia ikizungumzia mwanamke kahaba, malaya, mwanamke kahaba, itakuwa ina maana ipi? Itakuwa inamaanisha kanisa lisilo la Kristo Yesu, kanisa linaloongozwa na Shetani. Biblia pia huzungumzia unabii wa mpinga Kristo kwa kutumia miaka na majira mbalimbali. Tutaangalia mafungu machache ya msingi. Weka kichwa chako sawa sawa. Tunataka kuendelea. Tumia karatasi na kalamu yako vizuri kwenda na mimi. Tunaenda kwenye kitu kingine, idadi ya siku katika juma. Juma lina siku ngapi? Juma lina siku ngapi? Wiki ina siku ngapi? Watu wamefanya mambo mengi, wengine wameanzisha majuma ya siku 10, wengine, lakini Mungu na ashukuriwe kwa sababu ameyazuia na kuyanyamazisha yote, ikabaki wiki ya siku 7 kama tulionayo leo. Idadi ya siku katika juma ni ngapi? Mwanzo 1 fungu la 31, halafu tutaendelea mpaka sura ya 2 fungu la kwanza na la 3. Mwanzo 1:31. Mungu akaona kila kitu alichofanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, kawa asubuhi, siku ya 6. Unaona? Sura ya 2 fungu la kwanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya 7, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Unaona, Mungu akapumzika baada ya zile siku za kuumba. Siku ya 7 akaibarikia, akapumzika, akaitakasa, kuonyesha kwamba ni mwisho wa ile wiki. Kwa hiyo juma moja sawa sawa na siku 7. Juma moja lina siku 7. Haleluya! Swali, nakupa swali. Kama Biblia ikitaja majuma 70, majuma 70 itakuwa inamaanisha siku ngapi? Kama juma moja lina siku 7, Biblia ikitaja majuma 70 itakuwa inamaanisha siku ngapi? Naona unahangaika, wengine hamjui hesabu. Zidisha tu majuma 70 mara siku 7. 70 mara 7 unapata nini? Siku 490. Haleluya! Kwa hiyo Biblia ikitaja majuma 70 kiunabii inamaanisha siku 490. Tunaenda kwenye kitu kingine, idadi ya siku katika mwezi. Mwezi una siku ngapi? Mwezi una siku ngapi? Najua kuna nyingine 29, nyingine 28, nyingine 30, nyingine 31. Je, Mungu kweli anaweza kuwa na utaratibu usioeleweka? Hapana. Wanaosoma Biblia wanaelewa kwamba Mungu ana utaratibu. Mwezi una siku ngapi? Sasa twende vizuri. Kalamu na karatasi, akili weka sawa sawa. Mwanzo 7, Mwanzo 7. Huu ni wakati wa Nuhu. Huu ni wakati wa Nuhu. Mwanzo 7 fungu la 11. Katika mwaka wa 600, katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka. Ni wakati wa kuanza kwa gharika. Narudia fungu lile. Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya ule mwezi, siku ile chemchemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka. Twende fungu la 24. Maji ya ile gharika yakapata nguvu juu ya nchi siku ngapi? 150.
Twende kwenye sura ya 8, sogea pale mbele. Sura ya 8 fungu la 2. Chemchemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. Sasa Mungu anazuia mvua, maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Sikiliza sura hii ya 8 fungu la 4. Mwezi wa 7 siku ya 17 ya mwezi. Kumbuka kule mwanzo tulisoma mwezi wa pili siku ya 17. Hapa tunasoma mwezi wa 7 siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararat. Mwezi wa 7 siku ya 17, baada ya siku 150. Haya, sasa nisikilize vizuri. Ikiwa mwezi wa pili mpaka mwezi wa 7, au nikuulize, mwezi wa pili mpaka mwezi wa 7 ni miezi mingapi? Ni miezi 5, sawa. Sasa kama tarehe 17 mwezi wa pili gharika ilipoanza, tarehe 17 mwezi wa pili ilipoanza gharika mpaka tarehe 17 mwezi wa 7 gharika ilipokoma na maji yakaanza kupungua, halafu ile safina ikatua juu ya mlima wa Ararat. Kama tarehe 17 mwezi wa pili gharika ilianza mpaka tarehe 17 mwezi wa 7 gharika imekwisha, kama hizo ni jumla ya siku 150 kama Biblia ilivyosema pale, na kama hizo siku 150 ni sawa na miezi 5, maana ni kutoka mwezi wa pili mpaka mwezi wa 7, miezi 5. Kama siku 150 ni sawa na miezi 5, yaani kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa 7, basi ina maana kwamba siku za kila mwezi ni ngapi? Siku za kila mwezi ni ngapi? Siku 150 gawanya kwa miezi 5, usichanganyikiwe. Siku 150 za kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa 7, tarehe 17 hadi tarehe 17, gawanya kwa miezi ile 5, unapata siku ngapi? Naona wengine hamjui hesabu. Hamjui hesabu. Haya, utapata siku 30. Kwa hiyo mwezi mmoja, haleluya, ni siku 30. Mwezi mmoja siku 30. Na kupiga swali kama Biblia. Kumbuka sasa, mwezi mmoja una siku 30 katika Biblia. Kama Biblia ikitaja miezi 42 itakuwa inamaanisha siku ngapi? Kama Biblia ikitaja miezi 42 na kila mwezi una siku 30, jumla ya siku hizo kwenye miezi 42 zitakuwa ni siku ngapi? Yaani kutakuwa na siku ngapi katika miezi 42 yenye siku 30 30? Hapo napo naona watu wanapata shida. Zidisha tu, zidisha. Zidisha 42 mara siku 30. 42 mara 30. Unapata nini? Unapata siku 1260. Kwa hiyo kama Biblia ikitaja miezi 42, tutazidisha kwa siku 30 ambazo ndizo ziko kwenye mwezi wa kibiblia, na kwa hivyo zitakuwa ni siku 1260. Twende kwenye kitu kingine, uhusiano wa siku na mwaka. Biblia huongea kwa kutumia siku na mwaka kwa kuzihusianisha. Kuna uhusiano gani kibiblia kati ya siku moja na mwaka mmoja, au siku mbili na miaka miwili? Katika Biblia kuna uhusiano gani? Hesabu, nenda kitabu cha Hesabu sura 14. Kitabu cha Hesabu sura 14 fungu la 33 hadi 34. Kisha watoto wenu Watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu. Yaani ikiwa kila siku itahesabiwa kuwa mwaka, walioipeleleza ile nchi, na unajua kwamba unajua kwamba ni siku 40. Sasa narudia ile fungu la 34, kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40 mlizotumia kuhesabu kuipeleleza ile nchi, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Yani anasema mlienda kuipeleleza nchi kwa siku 40. Sasa nitawapa adhabu, maana hamuonyeshi kuwa na imani. Kila mwaka, kila siku nitaifanya kuwa mwaka. Hii ni adhabu kali. Yaani fikiria kwamba mtoto wako anakosea siku moja, alafu nasema ha, umekosea, sasa nitakuadhibu, hii siku itazaa mwaka. Ndiyo miaka 40. Twende kwenye Ezekieli. Ezekieli 4 fungu la 4 hadi 6. Tena lala chini. Ezekieli 4 fungu la 4 hadi 6. Tena lala chini kwa ubavu wako wa kushoto, ukaweke huo uovu wa nyumba ya Israeli juu yake, kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala juu yake, kwa kadiri hiyo utauchukua uovu wao. Maana nimekuagizia miaka ya uovu wao iwe kwao hesabu ya siku. Miaka iwe hesabu ya siku, yaani siku 390. Ndivyo utakavyouchukua uovu wa nyumba ya Israeli. Fungu la 6 lile. Tena utakapozitimiza hizo, utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagizia. Naona? Kwa hiyo siku moja inawakilisha mwaka mmoja. Siku moja, mwaka mmoja. Kama ni siku mbili, ina maana miaka miwili. Kama ni siku 7, ina maana miaka 7. Nakupa swali, nakupa swali, nakupa swali. Unadhani Biblia ikizungumzia siku 1260 au Biblia ikizungumzia siku 2300 itakuwa inamaanisha miaka mingapi? Mwaka mmoja unawakilishwa na siku moja. Sasa Biblia ikizungumzia siku 1260 au siku 2300 itakuwa inamaanisha miaka mingapi? Usibabaike, nijibu. Inamaanisha miaka 1260 au miaka 2300, kwa sababu mwaka mmoja unawakilishwa na siku moja. Kama siku ni 1260, ina maana pia miaka ni 1260. Kama siku ni 2300, ina maana pia miaka 2300 vile vile. Kwa hiyo wapendwa, tukielewa maana ya mafumbo na misemo mbalimbali ya Biblia, tunaweza kuelewa unabii wa Biblia kirahisi. Biblia hujitafsiri yenyewe. Tunachohitajika kufanya ni kusoma Biblia kwa makini na kuona uhusiano wake na sehemu nyingine za Biblia, kuona kuwa hatutungi mambo ambayo Biblia haisemi. Hatuwezi kufika mahali mtu anarukia tu jambo, anasema tu fulani ndiye mpinga Kristo. Hapana, hapana. Lazima maandiko matakatifu Yawe kiongozi wetu. Haleluya. Tusome fungu la mwisho sasa ili tuweze kufunga. Najua ya kwamba akili zenu leo zimechemka kidogo, mahesabu machache yale na kutafakari tafakari, lakini huo ndio mwanzo, huo ndio mwanzo wa kuelewa mambo makubwa yaliyomo katika neno la Mungu na katika semina hii ya Mpinga Kristo Amekuja. Tunasoma sasa Petro wa pili sura ya kwanza fungu la 19. Biblia inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hebu sasa rafiki yangu, mambo ambayo umeyaandika pale kwenye karatasi yako yatunze, tutaendelea kuyatumia huko mbele. Haleluya.